Biblia kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 37. Mathayo Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 37. Biblia inasema hivi: akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ya kwanza. Moja ya mambo ambayo ni ya muhimu sana kuyajua katika maisha yetu ya kiroho ni kufahamu kwamba tunaishi na Mungu kama watoto walio kwenye ufalme wa mfalme wao. Mfalme ana mfumo tofauti sana wa kiuongozi, tofauti sana na rais. Rais anapigiwa kura, rais anapendekezwa kwenye kamati za vyama, rais anashawishiwa na watu kuchukua documents kwa ajili ya kuomba nafasi ya uongozi. Mfalme ni mfalme kwa sababu ni mfalme. Tangu mwanzo amekuwa mfalme, mpaka kufa kwake ni mfalme. Sasa Mungu ni tofauti kabisa. Ni mfalme ambaye hawezi kusema mwanzo wake wala hawezi kusema mwisho wake, lakini yeye yupo. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba mtu yeyote anayemwendea Mungu, aidha unaenda kule kuomba, unakuja ibadani, jambo la kwanza kubwa ukiwa unatembea njiani ni kuamini ya kwamba Mungu yeye yupo na anawapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sifa ya kwanza ya mfalme ni kwamba mfalme anatoa elekezi na taratibu za maisha kwenye eneo la ufalme wake. Jambo la kwanza ambalo mfalme analifanya kwenye ufalme wake ni kutoa amri, taratibu za maisha watakayoyaishi wale watu wake katika ufalme wake. Sasa amri ya kwanza tuliyopewa kama waamini ni amri kwamba tumpende Bwana Mungu wetu kwa mioyo yetu yote. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Mstari wa 16 wa kitabu cha Yohana unasema mambo manne. Jambo la kwanza, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo Mungu aliupenda ulimwengu. Sasa tunaangalia cha kwanza, alifanya nini katika kuupenda ulimwengu? Akamtoa mwanaye wa pekee. Hatua ya kwanza kwenye hitaji la sisi kumpenda Mungu ni kujitoa kiukamilifu kwa ajili ya Mungu. Sifa ya kwanza iliyompa Mungu kukamilisha tendo lake la upendo kwa ulimwengu ni kumtoa mwanaye. Uthibitisho wetu kwa Mungu kwamba sisi tunampenda Mungu pia ni kwamba tumechagua sisi wenyewe bila kushawishiwa na watu wengine, lakini sisi wenyewe kwa sababu ya msukumo wa Roho Mtakatifu ndani yetu tumesukumwa kujitoa kwa ajili ya Mungu kiukamilifu. Hiyo tafsiri yake ni kwamba kutoa muda, kutoa maisha, kutoa rasilimali au mali, kutoa nguvu yako ya ufikiri, kuyatoa yale yaliyo ya thamani kwako kwa ajili ya Bwana. Ukiiweka katika level ya ndoa na familia, inakubali vizuri sana. Kumpenda yule uliyemchagua, tafsiri yake ni kuamua kujiweka kwenye maisha yake bila kizuizi chochote. Kumpenda Mungu ni kujiweka tayari kutumiwa na Mungu bila kisababishi chochote. Tukitaka kulielewa hilo, hebu fikirini. Bwana Yesu kwa mara ya kwanza muujiza ameufanya kwenye ndoa, ilikuwa ni kwenye harusi. Kumbe tafsiri yake ni kwamba Yesu alipenda shughuli za kijamii pia. Lakini wakati fulani, wakati anahubiri, alifatwa na mmoja ya watu walikuwa wanamzunguka. Akamwambia Yesu, ningependa nikufuate, lakini nakuomba uniruhusu nikamzike baba na mama yangu. Mazishi ni mambo ya kijamii.
Yesu alimjibu jibu ambalo kwa lugha ya kibinadamu ni baya sana. Waache wafu wazikwe na wafu wao, wewe nifuate mimi. Tafsiri yake ni kwamba Yesu anajaribu kuonesha kwa lugha nyepesi kwamba kumfuata yeye, kujiweka kwenye nafasi ya kutumiwa na yeye ni muhimu kuliko kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu ndio sifa ya kwanza inayothibitisha upendo tulionao kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sifa ya kwanza ambayo leo lazima uitathmini kwenye maisha yako tu ya kawaida ni kuanza kujiuliza taratibu kwenye maisha yako kwamba mimi nimejiweka kwa Mungu kiasi gani? Nina jambo gani la thamani sana ambalo linaweza kuwa kwazo, ambalo ni kama lina uwezo wa kuchukua nafasi ya kujitoa kwangu kwa Bwana. Likiwepo jambo la thamani kiasi hicho, hilo jambo unatakiwa kulishughulikia haraka, kwa sababu hautakuwa umethibitisha umejitoa kiukamilifu kwa Bwana. Mwangalie Yesu wakati anakutana na Shetani. Shetani alimjaribu katika kila kitu, lakini alijua ya kwamba kama asingemjaribu kwenye eneo linaitwa uabudu, basi majaribu yake yalikuwa ni dhaifu mno. Jaribu la chakula lilikuwa ni dhaifu, jaribu la kutaka uongozi, anguka watu watakudaka, lilikuwa ni jaribu dhaifu. Jaribu la kutisha ni jaribu la uabudu, kwa sababu kama Yesu angepiga goti pale, basi hamna anayeokoka. Kwa tafsiri nyingine, Shetani alitaka kupima upendo wa Yesu umeshikamana wapi zaidi. Haleluya, haleluya. Alitaka kuthibitisha ya kwamba alipomwambia sikiliza, wewe nipigie magoti hapa, niabudu tu. Kile kitendo kuabudu ni tendo la ndani la kumthamini Mungu na kumpa kipaumbele. Kusujudu ni kitendo cha kupiga magoti na kukiri ya kwamba mamlaka kilichosimama mbele yako kina mamlaka kubwa zaidi. Kwa hiyo kile kitendo alichokitaka shetani akifanye Yesu kilikuwa ni kitendo hatari, kwa sababu kingethibitisha Yesu anampenda na kumtii nani zaidi. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo Yesu, eneo la mwisho, ndio maana likaletwa mwisho kabisa, Yesu alitakiwa kuthibitisha ya kwamba ameyatoa maisha yake na kuyaweka mazima mazima kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo fundisho la Mungu linatueleza leo kwamba namna ya Mungu kuupenda ulimwengu, hatua yake ya kwanza ilikuwa ni kutoa kilicho thamani zaidi maalum kwa ajili ya sisi. Jambo la pili anasema akamtoa mwanaye pekee ili kila amwaminie. Hatua ya pili ya kuthibitisha upendo wako kwa Mungu ni kuthibitisha kwamba wewe una uhakika kwamba Mungu anakuamini. Kwa tafsiri nyingine, sababu ya wewe kumpenda Mungu ni kumwambia Mungu, mimi ninaaminika na unaweza ukafanya jambo lolote na mimi. Ndio maana katika migogoro tunayojaribu kuitatua, iwe ni mahakamani, katika nyumba na familia, utagundua tatizo kubwa ni kujiuliza kama huyu mtu ni mwaminifu. Sina kumbukumbu nzuri ya statistics za divorce, kuachana Marekani, lakini nataka nikwambie sababu ya kwanza ya familia nyingi za taifa kama Marekani kuachana, na inawezekana sababu hizo hizo zikaapply hapa Tanzania. Nataka nikwambie ni kuwa na kiwango cha chini sana cha uaminifu. Kwa mfano, mjadala kuhusu simu, aidha mke anatakiwa kuweza kujua password au kutokuijua, ni mjadala unaohusiana na uaminifu. Kwa tafsiri nyingine, uthibitisho wa pili mara baada ya kujiweka kwenye maisha ya Mungu, jambo la pili tunalotakiwa kulifanya ni kumthibitishia Mungu tunaaminika. Mgogoro aliokuwa nao mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli ulikuwa ni huo, na Mungu alijua ni mwanadamu, ndio maana aliweka rehema kwa maana ya kumsamehe, akaridhia kumsamehe kwenye kosa la kwanza. Huyu jamaa akarudia makosa yake. Mungu akajua kwamba kujirudia kwa tabia bila kutaka kuisahihisha kwa sababu ya hofu ya wanadamu, huyu siwezi nikamwamini. Sikia Samuel, nimepata mtumishi wangu mwingine, mwingine, nimepata mwingine, naweza kumwamini. Daudi.
Litakaloonyesha kwamba wewe unaaminika, yaani wewe unampenda Mungu, ni kwamba yaani wewe ukisimama mwenyewe ni kama una uthibitisho kwamba alo, Mungu ananiamini katika matoleo, Mungu ananiamini katika jambo fulani. Ni kama vile Mungu anatuambia kiwango chake cha kufanya kazi na sisi kinatokana na kiwango chetu cha kuaminika na yeye. Unajua baba yangu bwana, si miaka mingi sana, huu ni mwaka wa 22. Huu ni mwaka, samahani, huu ni mwaka wa 26 kuanzia mwaka 1995. Baba yangu alikuwa ni mfanya biashara, biashara nzuri, biashara ya samaki. Na sio kwamba alikuwa ni mvuvi moja kwa moja, alikuwa ni bosi mwenye kampuni yake. Mwaka 1995 wito umekuja, unatakiwa kwenda Musoma kuhubiri Injili, kubadilisha yale maeneo yawe maeneo ya kiroho, yasiwe na uchawi, yasiwe na uganga, yasiwe na mizimu. Nenda, nenda, nenda. Kipato kiko kwenye biashara, biashara iko mbali. Fanya safari, akaondoka kuja Makoko, tafuta eneo, kazi ikaanza. Akapata maono ya kujenga kama darasa la kuanzia utumishi hapa. Wakati huo fedha ni adimu. Akafikiri ngoja nirudi bwana, ngoja nirudi niende kufanya biashara. Akachukua hatua, akarudi. Akafika kule, mgogoro ukamtokea wa kutisha. Bwana akamwambia, listen, I will bless you, go back, go back. Kuanzia mwaka 1995 mpaka mwaka 2021. Angalia, angalia, angalia. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo kila wakati nikimwangalia, moja ya mambo ninayoyafuatilia kwa ukaribu ni kuona kwamba kule kujitahidi kwake kuthibitika mbele za Bwana ili Mungu amruhusu kuwa msimamizi wa kazi kubwa. Ilitakiwa Mungu awe na uhakika usio na mashaka kwamba naweza nikawekeza rasilimali hapa. Kwani mmesahau Biblia inavyosema kuhusu simulizi ya watu wa Israeli? Taifa limefika kwenye wakati ambao Mungu analipendelea mno, lakini linayasha maisha ambayo, kwa sababu kumbuka, upendeleo wa Mungu unatokana na hii sifa ya pili, unaaminika na Mungu. Ule upendeleo usiuite tu neema, ni neema ambayo Biblia inasema nawapenda wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Inamaanisha sio tu kwamba upo Mungu anakubariki, hapana. Lazima ithibitishwe ya kwamba wewe unaaminika.